Kwenye ule mtego. So kaa pale, relax, itisha chai, toa chai, chukua chai yako, weka hapo karibu na wewe ili tuendelee. Karibu sana Mr. David.
Yes, asante sana.
Yes.
Yeah.
The last time tulipatana na wewe ilikuwa kwa campaign.
Tulikuwa kwa campaign, tulikuwa tukielekea Subukia ya kumlaki Uhuru Kenyatta pale ambapo alikuwa anakuja Nakuru Town kusalimia watu, na tukakutana na yeye katika machomo za Subukia, lakini mimi nilikuwa nafunga system za PA kwa gari na wewe ulikuwa MC.
Subukia. Ehe. Za Subukia. Yes. MC.
Yeah.
Karibu sana.
Yes.
So this is Juzi ya Kuogofya. Feel free to speak in English ukitaka kutumia Kiswahili. Hizo lugha mbili ukuwe free kutumia hizo lugha mbili.
Yeah.
Na kipindi hiki cha Juzi ya Kuogofya mwanzo sana kwa sababu umekata kauli ya kwamba utakuja kutuambia yale mambo uliyapitia na inaweza kusaidia mtu mwingine. Uwanja ni wako Mr. David.
Yes, karibuni sana. Asanteni sana wa viewers. Kwa majina anaitwa David Gitau Gathura. I am a reformed alcoholic. I am a born again Christian. I am a reformed son of God. Na mimi najiita Blessed David Gathura.
Wow.
Ya Mungu ameweza kunitoa mbali, ameweza kuninasua kutoka katika zile chains za addiction. I was once addicted by mambo ya pombe na mambo ya kutumia kitu inaitwa mogoka na drug ingine inaitwa chave ama Chavez.
Chave. Ehe.
Ya Mungu ameweza kuninusuru na kunisaidia nikaweza kuepuka hizo zote, na ndio maana kusudi langu niko hapa hivi siku ya leo ili kutoa testament yangu kuhusu hii masuala ambayo mayouth wanapitia.
So tu kwa kifupi tu tuambie ulizaliwa wapi, ulitoka wapi na uliingilia pombe lini?
Sasa mimi nilizaliwa Nakuru Town, nilizaliwa upande wa Kivumbini namba 2, sehemu zile za ghetto, na wazazi wangu walinilea vizuri katika maadili ya kikanisa. Nilibatizwa katika kanisa la PCEA Dr. Arthur, na nimeweza kulelewa katika maadili ya Kikristiano na maadili misingi mizuri ya Kikristian, na nimepelekwa katika mashule mengi sana ambayo ni mazuri. Na mimi ni firstborn in a family of 4. Mimi ndiye wa kwanza anaitwa David Gitau Gathura, wa pili anaitwa Kevin Kori Gathura, alikuwa katika yale maandamano ya Gen Z ambayo yalipita, lakini Mungu alimsaidia. Niko na dada yangu anaitwa Ann Nyakenywa Gathura, founder wa Ann's Maths Club. Yeye hufunza wanafunzi mambo ya mahesabu online na pia face to face anawapata, anawapeleka darasani. So dada yangu anawafunza mambo ya mahesabu na mimi akani-inspire, akaniambia na mimi nifunze watu maneno ya pombe. Niko na dada yangu wa mwisho last born anaitwa Esther Gathura. Esther naye anafunza mambo ya child trafficking.
Wow.
Yeah, so katika familia yetu tumebarikiwa na kila mtu anafanya kitu ya maana. Sasa mimi ndio nilikuwa ambaye nina drag nyuma, nina drag nyuma pale kwa sababu nilikuwa nimejiwaste being as a firstborn, lakini sasa they are not seeing me as a role model.
Yeah.
Ni kitu ambacho kilikuwa kinauma mimi sana. So mimi life story yangu ilianza hivi. Nilikuwa nasoma katika chuo kikuu cha St. Paul's University. I was pursuing Bachelor of Arts in Communication, Public Relations and Mass Media Studies. So nimedouble major hizo zote mbili. Na pia niko na diploma ya Journalism and Media Studies kutoka Nairobi Institute of Business Studies and International Commercial Management. So mimi kuingia kwangu katika mambo ya anasa nilianza nikiwa katika chuo kikuu. Nilipokuwa pale katika chuo kikuu, pombe ya kwanza ambaye nilikunywa it was on a Wednesday saa 8 nilipokuwa wiki ya tatu nikiwa katika Nairobi Institute of Business Studies. So hiyo time nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Dennis, na nilikuwa na girlfriend yangu mmoja. The first time to have a girlfriend mazi. Hiyo ndio ilifanya nikaweza kuingilia mambo ya pombe. Tukaweza kwenda mahali fulani inaitwa Makuti, iko pale Engen Kahawa Sukari pale nje. So ikakuwa tumealikwa birthday party, na tulipokuwa tukiwa pale birthday party, so watu wananichekelea, wananiuliza we ni aje Devi, uko na dem hapa hivi anakunywa soda, anakunywa pombe, lakini sasa wewe unajifanyaje fala unatumia nini?
Soda.
Unatumia soda. So unaona sasa due to the frustration na ile sasa Kenya wananikashifu, Mazee mimi ndio huyo sasa, nikaanza nikaitisha pia na nikaanza. Nilianza through experimentation. Kitu ya kwanza ambayo watu wanaingilia hii masuala ya pombe, watu huanza na kitu ambayo inaitwa experimentation stage. So mimi yangu nilianzia pale. Nilipobugia pale hivyo chupa yangu ya Guinness, nilianza nayo. Unajua nilikuwa naona kwa TV sana venye kulikuwa na hiyo promotion ya Guinness nini. So pia mambo ya advertisements za TV na nini ziliweza kunichangia kuona ya kwamba unajua nilikuwa naona kuna wanasema made of more, made of nini. So mimi nikaanza tu mambo yangu hapo hapo. And nilipoanza through hiyo experimenting, that night mimi hata kupelekwa sasa campus hiyo jioni, nilienda kama nimebebaniwa. Na nilipofika pale katika hostel niliweza kulala. Mimi hata sijui nilifika, sijui tulifika aje hostel, sijui walinilipia aje gari mpaka tukafika Ruiru. Na nikaweza kulala the first day. The following day nikaamuka na maaibu mingi sana. Lakini sasa watu wakaniambia yeye ni aje sasa juu umeanza hivyo wewe, au usikuwe na wasiwasi nini, hujachoma sana. Mabeste wakaanza kuniambia hiyo hivyo ndo inafaa. Maisha inakuwaga hivi hapa. Lakini naye mimi nilisikia ile kitu ni tamu sana na nikajipata hiyo Friday yenye ilikuwa inakuja nimeenda tena kukunywa. Haya, then mimi nilipoendelea tu na hii experimenting nikakuwa na sasa curiosity. Sasa nikakuwa pia nikienda kila mahali napenda tu yani kukaa kwa hiyo lifestyle ya hao watu wenye ambao tuko na nini nao, tuko na hiyo click nao mambo ya pombe.
Click no. Yeah.
So me I'm a very friendly person na watu walikuwa wananipenda sana. Kwa pombe pale nilikuwa naitwa MCA. MCA, watu wananiita tu MCA, watu wananipenda, people are loving me from every part. Wanafunzi wananipenda nini. Alafu nikagundua tena niko na hidden talent, nikagundua niko na talanta ya UDJ. So mimi zile ma Fridays na Saturdays na Sunday tukiwa campus kulikuwaga na shows. So mimi nilikuwa napewa nafasi ninaenda kumix. So nikaanza kumix from pale campus, nikaanza sasa kuundiwa poster na maboys, wananiundia poster ya maklabu ambazo ziko nje ya campus. So mimi nikakuwa sasa nimeturn out from being a student to a DJ. Nikakuwa na kama personality mbili. Watu wakanibandika wakaniita DJ Half-Life. Nilikuwa naonekana darasani mchana na wakati wa jioni niko kwa club nikimix. So makastoma wengi ambao nilikuwa na mix pale kwa klabu, mimi hata sikuwa na shida ya pocket money, hata sikuwa na shida nikiitisha wazazi sana. Mimi nikiwa kwa club nikimix, kuna watu walikuwa wanakuja wananiambia, DJ, umecheza ngoma mzuri sana na ukinichezea ngoma fulani mimi nitakupatia pombe fulani. So mimi nilikuwa nacheza pale na shangaa nimeletewa maGuinness zangu nini. Saa zingine nazibadilisha nazirudisha kwa counter, ndio ile time ambayo nitatoka hapa niende zikuwe nini? Zikuwe pesa. So hivyo ndo mimi nilikuwa na survive. Per night nikiwa pale campus, maybe show ilikuwa inaanza Thursday, Friday and Saturday, nilikuwa nalipo maybe per night 2000. So mimi nilikuwa na pesa zangu, nilikuwa nimeanza ku make money through hii talent yangu ya UDJ. Na hapo nikazama kwa pombe sana. Kama mzinga moja ya pombe ilikuwa inatoka saa hizo ni 550, ilikuwa inaitwa kibao. Mimi tayari nilikuwaga niko na pesa mingi sana, nilikuwa naweza kujibaia. Na nikazama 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 through hiyo. Yeah.
So hivyo ndio uliingilia pombe hapo hivyo, yani in short hivyo ndio uliingia sasa ukajikuta umeanza kukua addict.
Yeah, hapo sasa ndio nilijikuta sasa nimeanza kukua addict kabisa. Juu sasa nikakuwa mpaka sasa nina skip classes. Ninaenda hizo mashow. Most of the time I'm DJing nini. Na DJ ilikuwa imeniingia kabisa, hata sijui hiyo talanta kweli maybe ndaitumikia sasa niifanye nitumikie Mungu. Lakini hiyo maisha haikuwa maisha mzuri. Sababu ilifika mahali mpaka nikakuwa sasa hata nadanganya siendi darasa, marks nimeanza kufail, unaona? Na nikagundua ya kwamba hii maisha ya anasa ati ni tamu. Ai.
Na mzazi nyumbani amejua umeingilia stori za UDJ?
Mzazi saa hizo hakuwa anajua. Mimi nilikuwa nimeficha white kabisa. So mimi lakini waligundua siitishi pesa sana home. So wakaanza kushindwa kwani kunaendaje.
Alafu akanigundua sipigi simu sana nyumbani vile nilikuwa napiga pale mwanzoni. Mimi nikakuwa sasa zingine hata mzee ananipigia simu niko mteja. So akaanza kuwanda. So si ndiye akaanza kuchunguza, anapiga simu mpaka campus, anauliza what's going on, kijana ameonekana nini. Akaanza sasa.